Mzee, kabla hujatupasia sisi maiki, tupe historia kidogo ya vita vya Maji Maji.
Naam.
Si ndo njia hii?
Vita vya Maji Maji vilianza 1905. Jamii ya Wamatumbi walijiuliza kwamba tunalima pamba, tunalima vitu hivi, alafu vitu vyenyewe vinaondoka Ulaya, sisi tunalima kwa viboko. Kwa nini? Yaani walichukua Tanzania mzima, huko Shinyanga kwenye almasi, wanakwenda kucheza bawa, wanachukua almasi. Kwa hiyo tufanyeje? Tufanye vita, tuwatoe Wajerumani. Tutawatoa na nini na sisi hatuna bunduki? Kaambia kwa mapanga, kwa mikuki, kwa sime, kwa mawe, itakavyokuwa. Akatokea mtu mmoja anaita Kinjeketile Ngwale, wao akawapa imani kwamba kuna maji mimi nitatengeza, mkishaoga yale maji risasi itakuwa haingii.
Haikupati.
Sasa hicho ndicho kitu walichokupa imani. Kwa hiyo siku ile ya kuanzisha ile vita, mmoja wa wakuu wale waliamua kuwaamrisha vijana kwamba ng'oeni pamba zote. Bashungwa, unafika kilo 100 wewe.
Mimi?
Unavunja benchi hili.
I say.
Unanielewa bwana? Mimi bwana, mimi kwanza nikae karibu na mke wangu bwana. Ngoja. Hapo ndio tutakumbuka vizuri mambo mengi.
Nishafanya damage hapa.
Hapana, hapana, wewe kaa, ngoja. Kaa. Kaa, mimi mwenyewe nitakaa kikamanda.
Hapa.
Sasa tuweke mawe.
Nishaweka damage hapa.
Toa, tuweke mawe. Tuweke mawe.
Ngoja tukalie viti.
Haya, ndio tukalie viti.
Nishafanya damage hapa.
Haya.
Tabini ilipe hii.
Usijali baba. Unasikia?